Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, kama kawaida hapa ni chimbo la movement zote za mji huu. Mimi ni Vance tu na leo tupo na beautiful special guest. Guess what? Nafikiri kwenye kamera watu wengi washamuona Grace Matata. Mambo vipi?
Safi.
Habari?
Safi kabisa.
It's long time. Huonekani kabisa kwenye media. What's wrong?
Actually sijafanya release kama miaka 2 hivi kidogo. Nilijikuta nimejikita sana kwenye kuandaa ma events, sijui kufanya performances, live music iliniteka moja kwa moja. But mwaka huu nimepata opportunity ya kwenda kufanya recording zaidi. Nimejikuta nime spend so much time kwenye studio, so mtanisikia sana mwaka huu.
Kuna wakati tunaandaa maswali kuja kukuuliza, tumepita sehemu nyingi sana kuangalia. Kuna mtu amesema Grace Matata si msanii ambaye anapenda sana kufanya collab na wasanii wengine. Mjibu.
Actually sio kwamba sipendi. I think ni opportunities zenyewe tu hazijawa presented. Kwenye album yangu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 12, ilikuwa inaitwa Nyakati. Kwa kuna collaboration I think 4, Banana Zoro, Ben Pol, Wyre na Nuruel. So since then, kwa sababu nilikuwa sijatoa nyimbo nyingi, labda ndo kwa sababu watu wamekuwa hawanioni sana. Pia na reputation ya kufanya sana collab na watu wa hip hop. So kama labda usikilizi hip hop unaweza ukawa hunipati kwa sababu nimefanya collaboration nyingi sana na watu wa hip hop. Yeah.
So inakuwa rahisi kwa mtu kukupata kufanya naye collaboration.
Yes, I think kama tume, okay, so mimi labda huwa napenda kukutana na mtu nika vibe naye, tukawa tuna energy ambayo iko sawa, mkikaa pamoja mkitengeneza kitu kinakuwa kizuri sana. Lakini sasa watu wengine wanaweza akaenda akatengeneza kitu akakutumia akakwambia, hii nyimbo yangu naomba unifanyie chorus. I think huwa inakuwa ngumu sana kwa sababu mnaweza kukuta energy zenu hazijaendana. But I think kama mtu akisema, you know what Grace, njoo studio tukae chini tufanye hivi na nini na nini, of course nafanya.
Tumepita kwenye interview moja ulisema ulikuwa unafanya sana private party, yani una perform kwenye private parties, au sio? Na unapenda sana kuperform na live band, means kwamba una bendi yako binafsi.
So kuna not band yangu binafsi, but nafanya kazi na wanamuziki fulani ambao kwa kweli ni wapigaji wazuri sana. Na nimekuwa ninaandaa events zangu mwenyewe ambao ni za live music zenye pia. So sina band, na equipment, and then nikikutana na mwanamuziki mzuri ambaye nadhani ningependa kufanya naye kazi au ningeweza kufanya naye kazi, namwalika kufanya kwenye event zangu mwenyewe au kwenye event yoyote ambayo nakuwa nimekodiwa. So if you're an artist na nimekutana na wewe au you know you're a good artist, nitumie message niambie, Grace, I want to play with you. Unaweza ukajikuta huko kwenye band.
Grace Matata ashabiki jambo gani kabisa? So mshabiki wa jambo gani kwenye sanaa?
Okay. Sio mshabiki wa personal life yangu kuwa kwenye media. Sio mshabiki wa hiyo kabisa. I feel like I think muziki ni kazi ngumu kidogo. Actually kazi ngumu sana. And inafika mahali watu wanataka muziki wako usiwe tu, yani waje kwa wewe mwanamuziki, sio kwa muziki tu, waje wajue na vitu vyako vya ndani, ambapo kwa kweli mimi ni mtu ambaye niko very personal. Kwa hiyo nadhani hapo ndo waga kichwa ni kigumu sana kwangu, to be honest, kuweka maisha yangu ya personal kwenda private.
Kuna swali moja ameuliza shabiki yako, amesema hivi Grace Matata ni msanii wa Bongo Flava?
I mean, okay, so tumetoka kuongea na mtu actually an hour ago, tulikuwa tunajadiliana definition ya Bongo Flava ni nini. Is it muziki kutoka Tanzania in general au ni genre fulani tu? Kwa sababu hata tukiulizana sisi wenyewe definition ya Bongo Flava ni nini, I think hatutaweza kufikia conclusion moja. So mtu akiamua kunitambulisha kama muziki wa bongo, mwanamuziki wa Bongo Flava as in natokea Tanzania, of course na fit kwenye bracket. Lakini sasa labda tukisema labda ni genre ya aina fulani, ndio maana watu wa hip hop walijitoka pembeni wakasema sisi sio Bongo Flava, sisi ni hip hop. So it's a bit confusing. Na mimi pia nashindwa kujicategorize kwamba mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava or not. Eh? I think inategemea na mtu gani anatafuta nini, what they are asking. Yeah, I guess ni the Bongo Flava. I don't know, it depends yani.
Okay, kushiriki matamasha kama Sauti za Busara na matamasha mengine makubwa yanakuwa na yana involve watu wengi sana, au sio? Inakupa energy ya kuendelea zaidi kwenye career.
Yes, I mean, for me miaka 5 hii niliamua sana kujiinvest kuwa live performer. Nilikuwa nasema nataka niwe the best live performing export. Yaani ukifikiria kutoka East Africa, unajua ukifikiria West Africa utawaza wakina Angelique Kidjo, utawaza wakina Fela Kuti mpaka leo tunaongelea. So ukiwaza kwa East Africa, I'm not sure ni live performers wangapi ambao unaweza wakafikiria ambao wanadumu forever and ever. I think hicho ni kitu ambacho nilikuwa najaribu kuachieve kwamba niwe a live performing artist ambao ukiniweka sehemu na experience ya kutosha, niko comfortable on stage, yeah? Na kwenda kwenye matamasha kama Sauti za Busara au kwenda kwenye festivals like, I don't know, Doa Doa, inakuweka kwenye stage moja na big artist ambao their experience. Nimepiga stage moja na Salif Keita, sio mtu mdogo. Yeah, I think mimi kwangu kuwa a live performer ni muhimu sana kupata platforms kama hicho. The bad thing kwetu ni kwamba hatuna platform nyingi za wanao perform live music, na ndio sababu kuu ambayo ilinifanya mimi nikaanzisha event zangu mwenyewe. Event zangu na invite artists ambao wana perform live kuja ku showcase walichonacho na kupata audience mpya. So to be honest, I'm very comfortable being a live performer, na hizi platforms za festivals zinasaidia sana.